World Cup watu washerekea, wakishashinda wabeba nini? Ni kuna cup watu wanaobeba kas. Peleleza kile kikombe, na sisemi kushtua watu, mtu angalie tu mwenyewe. Peleleza kile kikombe, utaona zamani mwanzo ilikuwa lile kombe halina boli kwa juu, ni kombe open kama vile vya kwetu huku. Vikombe open, ndani utafikiri kama chetezo, yani wakishikilia hivi kina kama kina mahali pa kushikia, kikaenda kikadevelop mpaka leo vile kiko ni, juu ni boli, kisha kuna mahali pa kushikia. Utaona sanamu amechorwa pale. Sanamu yule ni sanamu wa kike, ana mbawa. Kama uniamini, kama una simu search hapo, ukitoka hapa waweza kuangalia. Angalia kikombe cha World Cup iko vipi. Kuna sanamu amenyosha mikono, ambayo mikono yake nyuma ina mbawa na ni mwanamke. Wadhani jambo hili litakuwa by accident ama just by chance? Hili jambo limekusudiwa. Wanasema katika thakafa tradition ya Wayonan Greek kuwa kuna mungu anaitwa Ilahu Nasri, God of Victory, ama wanamuita the winged goddess of victory, yani mungu wa ushindi. Mungu, wewe ukitaka kushinda jambo lako ni mwabudu mungu huyu. Sasa hawa walipoanzisha World Cup zao na walipofanya, wakawa wao wataqarrab, wajikurubisha na mungu huyu God of Victory ili wapate nini? Ushindi. Sisi leo Waislamu ushinda washerekea, wambeba ule mungu wao juu ya kichwa chako wamsherekea wewe. Tutafahamiana. Sijasema boli ni haram wala World Cup ni haram, lakini wewe sikiza haya kisha utaamal na uangalie ni lipi sawa la kufanya. Kwa hivyo kile kikombe cha World Cup kina sanamu amechorwa, ana mbawa na ni wa kike. Jina lake yule sanamu akiitwa Victoria. Ni mtu ilikuwa, maana ile sanamu kawaida inafanywa kulingana na mtu aliyokuwa katika dini yao ambaye kwamba alikuwa ni kama ni wali kwa lugha ya leo, ama ni salih ama ni mtume, wakamtengeza sanamu yake. Sasa wao wanamcelebrate yeye na wanajikurubisha kwake yeye ili kupata ushindi. Sisi twafaa kujikurubisha kwa nani ili kupata ushindi?